Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial tuta solve examples kama tano hivi za hizi tunaita non-homogeneous second order differential equation. So example 1. Example 1 ni hii, second derivative of y with respect to x manake plus the derivative of y with respect to x minus 2y is equal to 4x plus 2. So solution. So we said a non-homogeneous second order differential equation is divided into two parts. The first part is called the complementary part. So the complementary part is just the left-hand side of the differential equation is equal to 0. This effectively makes it a homogeneous second order differential equation. So in order to solve this homogeneous second order differential equation, you have to convert it into an auxiliary quadratic equation. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Kwa hiyo if you can remember, kwenye second derivative unaweka m squared, kwenye first derivative unaweka m, kwenye y unaweka 1, then you solve for m. So we shall solve this by factorization method. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Hapa niki factor out m, alafu hapa na factor out 2. So m minus 1 is common. So m minus 1 is equal to 0, or m plus 2 is equal to 0. So the values of m manake ni 1 or negative 2. So we have two distinct roots hapa. Kwa the solution to this homogeneous second order differential equation, au niseme the solution to this complementary part, inaitwa complementary solution. Complementary solution. Kwa hiyo itakuwa ni y sawasawa na a e power 1 times x jumlisha b e power hiyo negative 2 times x. So this is a complementary solution. Now we also need to find the particular solution. So upande huu wa kulia wa differential equation yetu ndo tunaita particular integral part. So you can see it is a linear function. So to obtain the particular solution, you just let y iwe sasa na hii hapa linear function hii ax plus b. So first derivative ya hii ax plus b ni a, second derivative manake ni 0. So our non-homogeneous second order differential equation ni huyu hapa sawa na 4x plus 2. So our tukilet y sasa na ax plus b, second derivative tumeona ni 0, first derivative ni a. So hapa tuna ax plus b, hii ndo y, kwa sasa na 4x plus 2. So this is just a minus 2ax minus 2b sasa na 4x plus 2. Kwa hiyo itakuwa sasa na negative 2ax plus a minus 2b sasa na 4x plus 2. So baada hapa we use the principle of undetermined coefficients. Coefficient ya x pande wa kushoto ni negative 2a, coefficient ya x pande wa kulia ni 4. So divide by negative 2, divide by negative 2, a kumbe ni sasa na negative 2. And then constant coefficient huku ni a minus 2b, constant coefficient huku ni 2, a lakini ni negative 2. Kwa hiyo negative 2b, e negative 2 peleke kule, 2 plus 2 ni 4. Kwa hiyo divide by negative 2, b itakuwa ni nini? Negative 2. Kwa hiyo a ni negative 2, B ni negative 2. Kwa hiyo tunazipachika hapa ndio tunapata hiyo tunaita particular solution. So particular solution ni ax plus b, a tumepata negative 2, kwa hiyo negative 2x plus b, b pia ni negative 2. So this is our particular solution. Remember our complementary solution tulipata nini? Hii hapa, hii ilikuwa ni complementary solution. Tulipata a times e power x jumlisha b times e power negative 2x. So this one was our complementary solution. So our general solution now ni sasa na uchukue particular solution, I mean so particular, uchukue complementary solution jumlisha particular solution. Kwa hiyo finally unaweza kusema the general solution is y sasa na complementary solution ndo huyo, alafu particular solution ndo yule kule. So where a and b bila shaka are constants. Yeah, so this is example 1. Let us see example 2. Yeah, so this is example 2. So we solve this non-homogeneous second order differential equation. So we have the second derivative of y plus first derivative of y minus 2y. Sasa na hii quadratic equation hapa, x square plus 3x minus 1. So as usual tunakuwa na complementary part na particular integral part. Kwa hiyo sisi tuanze na complementary part. Kwa hiyo complementary part ni hii. So you can see hii complementary part inafanana tu na ile ya tuliofanya kwenye example 1. So hakuna haja ya kurudia tena hii solution. We know that the complementary solution itakuwa hivyo. Kwa hiyo the complementary solution kama tulivyofanya kwenye example 1 ni y sawa na a e power x jumlisha b e power negative 2x. So tushapata complementary solution. So particular integral part ni hii x square plus 3x minus 1. So to solve to obtain the particular solution, you let y iwe sasa na quadratic function kama hii, ax squared plus bx plus c. So we are going to find a, b, and c by using the principle of undetermined coefficients. So first derivative itakuwa ni 2ax, maana differentiate with respect to x, jumlisha b. Alafu second derivative itakuwa ni 2a. Yeah, so now from our hiyo tulopewa, hii hapa ni second derivative of y plus first derivative minus 2y sasa na x squared plus 3x minus 1. So second derivative of y ni 2a. First derivative ni 2ax plus b, alafu y ndo ile quadratic ile. Baada ya kulet y sasa na hii, So hii ndo sasa na, so let's simplify upande wa kushoto. We're going to have 2a plus 2ax plus b minus 2ax squared minus 2bx minus 2c sasa na x squared plus 3x minus 1. So tukizipangilia vizuri hizi tutakuwa tuna huyu anaitwa negative 2ax squared, x ni huyu na huyu, so jumlisha, so we have 2a minus 2b x Alafu finally tutakuwa tunajumlisha 2a plus b minus 2c. So yote ni sasa na x squared plus 3x minus 1. So principle of undetermined coefficients, you can see coefficient of x squared huku ni 1, alafu huku ni negative 2a. Kwa hiyo a ni negative half. So coefficient of x hapa ni huyu 2a minus 2b, coefficient of x huku ni 3, lakini a ni negative half. Boom boom. Negative 1 minus 2b sasa na 3. So negative 2b sasa na 4, kwa hiyo b itakuwa ni negative 2. So a negative half, b negative 2. Finally sasa hii constant coefficient ni 2a plus b minus 2c sasa negative 1. So it is 2a plus b minus 2c sasa negative 1. So remember a ni negative half, alafu b tumepata ni nini? Negative 2. Kwa hiyo 2 times negative half minus 2 minus 2c sasa negative 1. Negative 1 minus 2 minus 2c sasa negative 1. This negative 3 minus 2c sasa negative 1. Negative 2c, negative 1 plus 3 is positive 2. C ni negative 1. So our particular solution ni a x squared jumlisha b x jumlisha c. Hii ndo particular solution, eh? Remember complementary solution ilikuwa ni a e power x jumlisha b e power negative 2x. So our general solution now, the general solution kwa hii example 2, maanake itakuwa ni uchukue hiyo complementary solution ujumlishe na nini? Particular solution. So A, E capital letter A and B are constants. So this is example 2. Let's now see example 3. Yeah, so this is example 3. Yeah, hii non-homogeneous second order differential equation. So we have second derivative of y plus first derivative of y minus 2y sana cos x. So let's solve it. Eh? So we take the complementary part to obtain the complementary solution. Eh? So the complementary part is a homogeneous second order differential equation. Huyu hapa. Hii inafanana tu na ile example 1, example 2. So tumeshajua kwamba complementary solution ni y sawa na a e power x jumlisha b e power negative 2x. So hakuna haja ya kurudia. Sasa tutafute particular solution. So particular integral part yetu ni huyu cos x. Kwa hiyo sisi tutalet y ni sawa na a cos x jumlisha b sin x. So a na b tutatafuta kwa kutumia the principle of undetermined coefficients. So ukidifferentiate y with respect to x, first derivative hapo itakuwa ni negative a sin x jumlisha b cos x. Then ukidifferentiate again, second derivative itakuwa negative a cos x minus b sin x. So tapachika hapa sasa kwenye hii non-homogeneous second order differential equation yetu. So this one is our differential equation. So tumeona second derivative kumbe ni huyu kama hivi minus b sin x. Eh? So first derivative ni negative a sin x plus b cos x, alafu y ndo tulilet kwamba ni a cos x plus b sin x. So all of this is equal to cos x. Yeah, so cos x huyu, cos x huyu, eh? So hapo ni b minus a cos x, sawa sawa, eh? So negative negative, eh? So tuseme minus b plus a sin x. So ingiza huyu negative 2 ndani, get negative 2a cos x minus 2b sin x. All of this is equal to what? Cos x. So hii itakuwa ni b minus a, tena huyu hapa mwingine minus 2a cos x. So it's minus, so we have b plus a, alafu tena na huyu hapa plus 2b sin x. All of this is equal to cos x. Finally sasa tunapata ni b minus 3a cos x minus, it's gonna be 3b plus a sin x. All of this is equal to what? Cos x. Ukishafika hapa sasa, you use the principle of undetermined coefficients. So principle of undetermined coefficients maana una compare coefficients. Coefficient ya cos x pande wa kushoto ni b minus 3a, coefficient of x pande wa kulia ni 1. I mean coefficient of cos x. Coefficient of sin x pande wa kushoto ni negative 3b minus a, hii negative ukiingiza ndani, alafu pande huu ni 0. So hii can solve it simultaneously, eh? Au by using substitution method. You'll see that b, kwa mfano hapo ukitumia substitution method, negative 3b ni sana positive a, kwa hiyo b ni sana negative a over 3. Eh? So rudi huku juu sasa, we're gonna have negative a over 3 minus 3a sasa na 1. So it's the same as negative 10a over 3 sasa na 1. So a itakuwa ni sasa na negative 3 over 10, ambayo sasa negative 0.3. So b maanake sasa itakuwa ni negative huyu ya a ni negative 0.3 over 3. So negative na negative ni positive, kwa b itakuwa ni 0.1. Remember sasa tulilet y iwe sasa na a cos x jumlisha b sin x. Eh? Kwa hiyo a particular solution sasa itakuwa ni negative 0.3 cos x jumlisha c positive hapa 0.1 sin x. But initially tulipata complementary solution ilikuwa ni a e power x plus b e power negative 2x. And then sasa hivi tumepata hii particular solution ni negative 0.3 cos x plus 0.1 sin x. Kwa hiyo our general solution sasa ni huyu complementary solution jumlisha the particular solution. A and B are constants. So this is the solution of example 3. Let's now see example 4. Yeah, so this is example 4. So 6 times second derivative of y minus first derivative of y minus y sasa na cos of 3x plus 2 times sine of 3x. So let's first solve the complementary part. Eh? Let's first get the complementary solution. So sisi tuna huyu Sawa na 0. This is a complementary part. Convert it into auxiliary quadratic equation. Let's factorize this one by splitting the middle term. Hapa itakuwa kama hivi. So factor out 3m, wabaki na 2m minus 1, factor out 1. So we have 3m plus 1 times 2m minus 1 sawa na 0. So it's 3m plus 1 sana 0 or 2m minus 1 sana 0. Hapa tukisolve for m tunapata ni negative 1 over 3. Hapa tukisolve for m tunapata ni half. So our complementary solution sasa, kwa sababu hizi ni two distinct roots, itakuwa ni ae power negative 1 over 3x jumlisha be power 1 over 2x. So this is a complementary solution. Now let's find the particular solution. You see hapa nimeweka yc, maana yake complementary solution. So the particular integral part ni cos 3x plus 2 sin 3x. To obtain the particular solution, I have to let y iwe sawa na a cos 3x jumlisha b sin 3x. So first derivative itakuwa ni 3a negative manake sin 3x, alafu hapa itakuwa ni plus 3b cos 3x. Alafu second derivative itakuwa ni, you know, differentiate unatumia two chain rule, isikusumbue. Tushasoma ile topic ya differentiation. So hii itakuwa ni negative 9a cos 3x, so this is minus 9b sin 3x. So we were given, remember, 6 second derivative minus y first derivative minus y sasa na cos 3x plus 2 sin of 3x. So tukiziingiza hapo itakuwa ni 6 times negative 9a cos of 3x minus 9b sin of 3x, hii ndo second derivative, minus, yeah, so hii itakuwa negative 3a sin 3x plus 3b cos 3x. So all of this tena minus, so hii itakuwa ni a cos 3x plus b sin 3x. All of this sasa na maana ni cos 3x jumlisha 2 sin 3x. Yeah, so let's simplify this. Tuanze na cos 3x. Kwa hapa tutapata ni negative 54a, yani 6 times negative 9a. Hapa tutakuwa tuna minus 3b, yani huyu negative na 3b, alafu mwisho ni minus a. And then tuanje sin 3x, so tutakuwa na negative 54b, alafu hapa itakuwa ni positive 3a kwa sababu negative na negative ni positive, alafu hapa mwisho itakuwa ni negative b. So all of this itakuwa ni sawa na huyo cos 3x jumlisha 2 sin 3x. Kwa hiyo ukisimplify sana, negative 54a minus a, negative 55a kama hivi. So this one is cos of 3x jumlisha, so this one is negative 55b plus 3a, this one is sine of 3x. So all of this sasa ni sawa na cos 3x jumlisha 2 sin 3x. Kwa hiyo sasa ndo tunafanya principle of undetermined coefficients. Coefficient of cos 3x ni sawa na negative 55a minus 3b upande wa kushoto, upande wa kulia ni sawa na 1. Coefficient ya sin 3x upande wa kulia ni 2, huku ni positive 3a minus 55b. So ukisolve hii simultaneously, a unakuja kupata ni sawa na negative 49 over 3034, alafu b unakuja kupata ni sawa na negative 113 over 3034. Yeah, so a particular solution sasa, kwa hiyo itakuwa ni negative 49 over 3034 cos 3x, maana ni a cos 3x jumlisha negative 113 sin 3x. So this is a particular solution. Remember now, complementary solution tulipata ni a e power negative 1 over 3x jumlisha b e power half x. So it means general solution sasa ni hii complementary solution jumlisha nini? Particular solution. Yeah, so this one now is the general solution ya hiyo non-homogeneous second order differential equation, and this is example 4. Let's see example 5. Yeah, so this is example 5. Second derivative of y minus 4y sasa na 10 times e power 3x. So kama kawaida tunaanza na complementary part. Kwa hiyo ndo tuna huyu minus 4y sawa na 0 eh. Kwa hiyo ni m squared minus 4 sawa na 0. Kwa hiyo m squared ni sawa na 4. Kwa hiyo m sawa na the square root of 4. Kwa hiyo m itakuwa ni sawa na plus or minus 2. So the complementary solution sasa, kwa sababu hizo ni two distinct roots, complementary solution itakuwa ni y sasa na a e power 2x jumlisha b e power negative 2x kama hivyo. So it's a complementary solution. So particular integral part ni huyu 10 e power 3x. To obtain it, let y ni sawasawa na a e power 3x. So ki differentiate hapa you get 3a, ki differentiate with respect to x, ukidifferentiate na hiyo derivative you get 9a. So remember sisi tuna huyu hapa, so we have to find for a, eh? Kwa hiyo ni 9a e power 3x minus 4 times a e power 3x. So kwenye second derivative tumeweka huyu, kwenye y tumeweka huyu. Sana 10 e power 3x. So toa nje e power 3x hapa, tunabaki na 9a minus 4a, eh? Sa 10 e power 3x. So e power 3x, e power 3x. So tunabaki na 5a sana 10. So a sana 2. Yeah, so a particular solution manake a particular solution itakuwa ni a tunaweka 2 e power 3x. Eh? Remember now our complementary solution ilikuwa ni hivi eh? A e power 2x jumlisha b e power negative 2x. So the general solution sasa manake itakuwa ni y uchukue hii complementary solution jumlisha particular solution.
So this is the solution of example 5. Let me say see you in the next tutorial.